Asifiwe tena. Nawasalimu katika jina la Yesu. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kanisa. Imekuwa kama wiki tatu katikati hapa sijaweza kuabudu Yerusalemu pamoja nanyi kwa sababu ya majukumu yaliyojitokeza. Tarehe 25 mwezi uliopita wa 8, kabla ya hapo tulipata wageni kutoka Sweden, na hao wageni waliniomba tangu wakiwa Sweden kwamba tukifika Tabora tunaomba tusaidie. Ni ndugu mmoja na mjukuu wake, ni wale wamishonari walioanzisha kanisa la Puge, kanisa la Pentekoste la Puge, familia ya mzee Martin Berggren. Sasa yule kijana mkubwa naye sasa ana umri mkubwa, alikuja na mjukuu wake, wakaomba niwapeleke Puge, baadaye niwapeleke Tazengwa. Kumbe alizaliwa Tazengwa pale kwenye ile nyumba inaitwa ya Dagost ya nyasi. Sasa yule mjukuu wake ni kijana na miaka 27, alikuwa anafanya research, anafanya utafiti, anasoma chuo kikuu kimoja huko Sweden cha kinaitwa Lundi, na anafanya research ngumu kweli ya mahesabu, lakini anachukua udaktari kwa somo la hesabu, anachukua PhD ya hesabu. Yaani ni kile kichwa ni cha ajabu sana. Kijana kijana tu, lakini anachukua PhD ya hesabu. Kwa hiyo nikaenda nao nikitarajia sasa kwamba Jumapili tutaabudu nao. Tunamaliza ile ziara, wananiomba mchungaji, tupeleke Dar es Salaam kesho. Nawauliza saa ngapi? Yaani tuondoke asubuhi iwezekanavyo, tuwahi, kwa sababu ndege yetu kule tutachelewa. Sasa ikabidi nijiongeze. Kwa hiyo niliendesha, tuliondoka saa 10 alfajiri hapa Jumapili. Sijawahi kusafiri Jumapili sijui miaka mingapi. Yaani niache ibada nisafiri Jumapili, labda baada ya ibada, lakini sio kabla ya ibada. Lakini Jumapili hiyo ikabidi niondoke. Tuliondoka alfajiri, jioni tuko Dar es Salaam, kesho yake wakaondoka. Nikageuza. Baadaye nikaja kuwa na majukumu mengine tena. Mliambiwa hizo taarifa. Nimekuwa Dodoma mara mbili, lakini yote yameenda salama. Hapo katikati nilikuwa Mwanza. Hata kabla ya wakati ukione hicho chakula. Sasa chakula cha kiroho kiko tayari. Wewe weka moyo vizuri, kama unaandika, twende pamoja. Kichwa cha somo la leo kinasema hivi: panda wema uvune mema. Panda wema uvune nini? Uvune mema. Andika Zaburi ya 52 mstari wa kwanza na Isaya 54 mstari wa 10 kwa wale mnaopenda kuweka kumbukumbu. Kwanza ni Zaburi ya 52 mstari wa kwanza b yake na Isaya 54 mstari ule wa 10. Tuanze na ile Zaburi ya 52. Panda wema uvune mema. Zaburi ya 52 na mstari ule wa kwanza b yake. Tusome tu kuanzia ile sehemu ya A, inasema: kwa nini kujisifia uovu, ewe jabali? Wema wa Mungu upo siku ngapi mliofika hapo kwenye Biblia?
Wema wa Mungu upo siku zote. Wema wa Mungu upo siku zote. Hakuna siku haina wema wa Mungu. Hata leo hii imejaa wema wa Mungu. Kuwepo mimi na wewe hata sasa ni wema wa Mungu. Twende Isaya 54. Tuone Mungu aliwaambia nini Waisraeli wa wakati ule. Isaya 54 mstari wa 10. Inasema hivi: maana milima itafanya nini? Milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu, anasema Mungu, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. Hii ni ahadi kwa Waisraeli, na Waisraeli wa leo ni mimi na wewe. Mungu aliwaambia kama kuna vilima na milima vitaondolewa, lakini wema wangu hautaondoka. Mambo mawili aliwaambia, wema na agano lake. Wema wangu hautaondoka kwako na agano langu halitaondoka kwako. Mwambie jirani yako, wema wa Mungu hautaondoka kwako na agano la Mungu halitaondoka kwako. Anajisikiaje? Changamoto amekuja nazo zimeanza kuyeyuka. Kumbe wema wa Mungu hautaondoka. Na mimi asubuhi hii nina changamoto katapita. Nitoe sasa utangulizi kama ifuatavyo. Mojawapo ya sifa na tabia ya Mungu wetu ni wema. Jamani, Mungu ni mwema. Mungu wa Mungu ni wa hali ya juu sana juu ya wanadamu wote. Ile wote maana yake waliookoka na wasiookoka. Wema wa Mungu ni sawa kwa wote. Hata kabla hatujaokoka, Mungu aliendelea kuonyesha wema kwetu hata kabla hatujaokoka. Mimi nakumbuka nikiwa kijana kule Shinyanga, tulikuwa na mtindo wa kuogelea kwenye mabwawa. Mnaogelea kwenye mabwawa, mnavua kaptula mnaweka huko pembeni, mnaogelea kwenye mabwawa. Sasa wale wakubwa wao wanawaambia kwamba msije huku mbele, ninyi muogelee huko pembeni huko, msisogee katikati. Wakubwa sasa wanajua kuogelea, wanakuwa wanaogelea pale. Sasa sisi wengine unayapiga piga maji namna hiyo, unazunguka hapo kando kando kwenye bwawa. Sasa safari moja, jamaa moja, bwana jirani yetu, mtu mzima, alinitendea jambo sitalisahau, ndio maana nimelikumbuka. Hey. Na sijaokoka sasa, si ni baba zima likanibeba, likanitoa huku ninacheza cheza, ninapiga piga maji kwenye bwawa, likanibeba likanitumbukiza katikati ya maji, na siwezi kuogelea, siwezi kufanya nini. Nikaanza tu kunyoka, ninayanywa, nikanywa ya kwanza, nikanywa ya pili, ya tatu, likaja likanibeba likanitupa pembeni, nikasema unaionaje hiyo? Huku mimi ninalia tu, mimi niko ninalia, macho mekundu, ninalia, na mimi namwambia nitaenda kukushitaki nyumbani, naenda kwa babu. Nilikuwa napendwa sana na babu, nilikuwa namruka babu. Sitaki kwa babu, sitaki kwa babu.
Bana kaptula yangu naenda sasa hivi kushtaki kwa babu. Usifikiri hadithi, ni kweli kabisa, lilinitupa kidogo nizame, lisingenirudia kunitoa, msingekuwa na mchungaji Shija hapa. Sasa baadaye likanikimbilia, nimefika kama kule, likaanza kunibembeleza, linaniita jina la kinyumbani, lile la Elias nimelipata baada ya ubatizo, jina la nyumbani kabisa, naitwa Masele. Mimi ni Masele jamani, mchungaji wenu ni Masele. Masele. Linaniambia Masele, usinishtaki. Linasema kwa Kisukuma, usinishtaki. Likaanza kunibembeleza, babu yako anavuta nini, ugoro au tumbaku? Maana ndio za kule sasa. Yaani ile ni kama sifa fulani, kama mtu anavuta. Sasa hajaokoka. Yaani mbehiwa shigala, mbehiwa ugoro, kile Kiingereza cha huko. Anavuta nini? Nikamwambia niache mimi, unaniuliza babu anavuta nini? Linataka eti kama babu anavuta ugoro au tumbaku, linipe tumbaku mbadala wa tendo baya lililofanya, nikampoze babu yangu. Nikamwambia sitaki. Nikaondoka. Nilienda kusema, lakini kwa sababu nimepona, babu aliishia tu kusema, yaache mtu mengine ndio yako hivyo, wewe achana naye, maadamu umepona basi wewe endelea. Lakini sasa utarudi tena kwenye bwawa. Sirudi mimi kwenye bwawa tena kuogelea. Mimi mwenzako hapo ninaweka tiki wema wa Mungu. Bila Mungu kukosekana pale kwenye tukio lile, kweli kabisa nisingekuwepo leo, ningekuwa marehemu siku nyingi. Lakini wema wa Mungu, Mungu akamshitua moyo wake, akasema mtoe huyu mtoto, kaenda kanitoa kwenye maji yeye mwenyewe. Jamani, Mungu ni mwema. Sasa nilipotoa huu mfano, nimesikia mtu mwingine anasema na mimi iliwahi kunitokea, lakini sio kama ya mchungaji, lakini na mimi nimepita kwenye nani hii. Mmeanza kuzikumbuka. Mnazikumbuka. Zipo. Wewe sema tu Mungu asante, maana ni wema wako. Bila mkono wa Mungu hakuna mwanadamu anaweza akapona akapita. Wema wa Mungu na tuhifadhi hata wakati tukiwa waovu. Na mimi nilikuwa sijaokoka. Sasa wema wa Mungu unawajumuisha wema na waovu. Hebu tumwangalie Yesu. Siku moja alizungumza maneno ya ajabu sana. Twende katika Mathayo, tunaangalia wema, pando la wema. Panda wema uvune wema, au uvune mema. Tumwangalie Yesu katika yale mahubiri yanaitwa mahubiri ya mlimani, katika kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 43 mpaka wa 48. Hapa ni Yesu mwenyewe anafundisha. Wanafunzi wapo na hata watu waliokuwa wanamzunguka mara kwa mara walikuwepo. Biblia inasemaje katika maneno haya? Ile 43 inasema hivi: mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi, yani Yesu sasa, nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaofanya nini? Waombeeni wanaowaudhi. Haya ndiyo mafundisho ya Yesu. Haya ndiyo malezi ya udhi, muombe. Anaendelea anasema hivi, mstari wa 45, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio, huwanyeshea mvua wasio haki na wenye haki. Jamani, si ni sawa? Siku moja tulikuwa tunaongea na watu fulani, sikumbuki mjadala ulianzaje, lakini tukawa tunazungumza jinsi Mungu alivyo wa ajabu, kwamba wewe umelima, na bahati nzuri Watanzania wengi ni wakulima, kilimo cha kawaida Dogo, naweza kuwa bustani, naweza kuwa mashamba, tunalima. Sasa Mungu alivyo wa ajabu, anavyoishikilia dunia na kuitunza. Wewe unalima hapa mpaka hapa, shamba lako linaishia hapa mpaka pale, na linalofuata ni la mpagani, mlevi, mzinzi, weka na mambo mengine, mchawi. Lakini mvua ikija inanyeshea la kwako sawa sawa, inanyeshea na la mchawi na la mganga wa kienyeji na mzinzi na jambazi, mvua ile ile. Sasa wakati wa mjadala wakati tunaongea, jamaa mmoja nikasema hivi, ningekuwa Mungu saa hii tu moja, yaani nipewe kuwa Mungu lisaa hili ni moja, wanaonichukia wote wawe wako hapa wawe Ulaya, wote fyeka fyeka. Moja hiyo. Yananawiri zaidi kuliko hata ya kwako, hasa kama hujaweka mbolea. Mimi sasa mbona nani hii? Anakuambia mimi ni Mungu ninayetenda wema kwa watu wote, maana wote ni wa kwangu. Hebu muulize jirani yako, wewe kama ungebahatika kuwa Mungu masaa mawili ungefanya nini? Anashikilia vyote mikononi mwake. Tunapozungumza wema wa Mungu, ndugu zangu, ni neno pana sana, na lengo la somo hili ni kwamba tujifunze kupanda mema kama Mungu alivyo mwema kwa watu wote. Inashangaza katika kizazi hiki Ukristo unaanza kuwa watu wanakuwa na makunyanzi kunyanzi, unakuta watu ka kikundi fulani hawaelewani na hawa, ka kikundi fulani hawaelewani na hawa. Huu Ukristo wa namna gani? Ikiwa Mungu anaweza kuitunza dunia kwa kuvumilia mpaka wakati aliyouweka wa hukumu, bado anawanyunyizia mvua hata waovu, bado anawaokoa watu hata kwenye ajali, hata kama hawajaokoka, kwa sababu anasubiria wafikirie toba, waje kwa Yesu wasiangamie. Na anasema nakuchukia, nachukia mauti ya mtu asiye haki, lakini mauti ya mwenye haki anasema ina thawabu. Kwa nini ina thawabu? Si anaenda mbinguni? Ya asiye haki mama yake amepotea. Kwa hiyo wema wa Mungu tukiupata ukakaa ndani yetu, tutatembea vizuri sana na tutapanda mema mengi kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mtu mmoja hapa katikati yetu anasema, wewe mchungaji Shija hujui tu, huyo amenikosea sana. Amenikosea sana. Huwa ninamuona naona na kichefuchefu. Ondoa kichefuchefu, utapotea. Huo sio moyo wa kimungu, huo sio moyo wa Yesu Kristo. Usijisifie ungangali wa kutenda matendo yaliyo kinyume na Biblia. Na ndio maana kuna matatizo chungu mbovu katika sehemu mbalimbali, vikundi mbalimbali, watu hawaelewani kwa sababu hawajautambua wema wa Mungu. Mungu ni mwema. Tumalizia hiyo mstari, kuna maneno mengine hapo mazuri. Mstari wa 46 pale, rudi pale, unasema hivi: maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu gani? Huo ndio mtihani. Maana mkiwapenda wanaowapenda mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi yayo hayo? Pamoja ili neno la kupanda wema. Mimi na Mwalimu Shukurani hapa ni marafiki na tunapendana. Tunapendana, situone hivi. Sasa Yesu anasema mkiwapenda wanaowapenda thawabu iko wapi? Kwa maneno mengine ni kwamba kama upendo wangu unaishia kwa kumpenda Mwalimu Shukurani kwa sababu ananipenda na yeye, hapo sina thawabu yoyote. Unanielewa hapo? Hapo sina thawabu yoyote. Shemasi Azori, hebu njoo hapa. Tujifanye sasa hatupendani mimi na wewe, ingawa tunapendana, lakini kwa ajili ya somo. Thawabu, hebu nuna kidogo. Kuna sasa eti hatupendani, alafu tunasali wote hapa tupendane. Sasa thawabu anayoiandaa Yesu kule mbele nitakayoipata, nitaipata kwa sababu ninampenda Azori asiyenipenda. Hapo nitapata thawabu.
Kama ninampenda anayenipenda, sipati thawabu yoyote. Ninapata thawabu manake ninaushinda ule mtihani kwa kumpenda asiyenipenda. Hapo ninapewa thawabu na Mungu. Rudi ndugu yangu, tunapendana. Futa hiyo, tunapendana na anza upya. Mungu akubariki. Wangapi wamepata huo mfano? Ukipata, labda nitumie neno la kawaida, ukitaka upewe maksi nzuri na Mungu, ufaulu kumpenda asiyekupenda, hapo unapata thawabu. Ukimpenda anayekupenda upate thawabu yoyote. Maana na watoza ushuru wanafanya hayo hayo, watu wa mataifa nao wanafanya hayo hayo. Sasa sisi tunaambiwa haki yenu isipopita haki ya Mafarisayo hamuwezi kuingia katika ufalme. Lazima sisi tuliookoka tuwe na kitu cha ziada cha kimungu ambacho mataifa hawana. Nina uwezo wa kumpenda mtu ambaye ananitukana, bado nikamwambia Mungu akubariki ndugu, naendelea kukuombea, siku moja Mungu atakuokoa. Badala ya kuanza kukunja shati nianze kuzipiga. Halo kanisa la Yerusalemu, panda wema uvune wema. Tutafika hapo, tutafika hapo. Panda wema uvune mavuno mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo ni muhimu sana watu waliookoka kujifunza juu ya wema wa Mungu na kuishi katika huo wema wa Mungu na kutembea katika wema wa Mungu, kwa sababu Mungu tunamwakilisha kwa mataifa, kwa dunia. Tukijifunza juu ya wema wake Mungu, tunaweza kuileta dunia kwa njia iliyo rahisi sana kwa kuonyesha wema. Niwape mifano katika Biblia ya wema wa Mungu na matokeo yake. Wema wa Mungu. Nitaandika tu, nitawapa tu mistari kwa ajili ya muda. Nataka saa 6:30 nimalize. Mfano wa kwanza ni wa wana wa Israeli walivyotolewa Misri. Andika Kutoka sura ya 18 mstari wa 8 mpaka wa 11. Kutoka sura ya 18 mstari wa 8 mpaka wa 11. Kuanzia huo mstari wa 8 anaeleza mambo kadha wa kadha, lakini ndani yake utakuta wema wa Mungu ndio ulimfanya Mungu aweze kuwaokoa wana wa Israeli. Wema wa Mungu uliwafuata Waisraeli. Wakati bahari ya Shamu inapasuka mbele yao, ulikuwa ni wema wa Mungu. Ni uweza wa Mungu, lakini wema wa Mungu. Utaikuta hiyo katika maandiko haya. Lakini mfano wa pili ni katika Agano Jipya. Wokovu wetu katika Kristo Yesu ni udhihirisho wa wema wa Mungu kwetu. Utayapata hayo maandiko katika Efeso sura ya 2 mstari wa 6 na wa 7. Efeso 2 mstari wa 6 na wa 7. Wokovu wetu katika Kristo Yesu ni udhihirisho wa wema wa Mungu. Wa wema wa Mungu. Na Biblia inasema katika Matendo ya Mitume sura ya 10 ule mstari wa 38 ya kwamba Yesu Kristo alipakwa mafuta na Roho Mtakatifu na nguvu, na akaenda huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Mfano wa tatu. Mfano wa tatu uko katika, mnaoandika na kuweka kumbukumbu, uko katika Samueli wa kwanza sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 42. Hatutasoma, lakini na kuonyesha maandiko mahali yanapopatikana, unaweza ukafuatilia. Samueli wa kwanza sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 42. Maneno hayo yanazungumza juu ya Yonathani alivyomtendea Daudi. Hapo sasa naomba nieleze kidogo. Tunaanza sasa kuteremka kwenye kupanda wema. Kupanda nini? Wema. Bila shaka mnakumbuka habari ya Yonathani mtoto wa Sauli alivyokuwa rafiki Kijana Daudi walikuwa marafiki. Lakini mtakumbuka vile vile kwamba Sauli baada ya Daudi kumuua Goliati, sifa zake zilipanda, zilivuma. UWW ya wakati ule ikatunga wimbo mzuri sana. Daudi ameua makumi elfu, Sauli wakampa mamia tu. Mzee akaichambua ile kauli ya wimbo ule, akasema sasa kama ndio hivi, kinachosalia ni nini? Huyu atakuwa mfalme. Kwa hiyo Sauli akaanza kumuwinda kijana Daudi amuue. Alimtafuta mara kadhaa amuue kabisa. Aliwahi kutupiwa mkuki Daudi akaepa ukapiga chini. Aliwahi kufuatwa mapangoni na Sauli na jeshi lake wanamfuata mpaka mapangoni wamuue Daudi. Lakini sehemu ya yale maneno ambayo nimewapa pale utasoma. Yonathani ambaye ndiye alikuwa mtoto wa Sauli alikuwa rafiki na Daudi. Kwa hiyo alimsaidia Daudi kutambua hila za baba yake Sauli. Kwa hiyo alikuwa anamuonya, jiangalie sasa, baba yuko hivi, anataka kufanya hivi. Alimuokoa mara kadhaa Yonathani. Hawa vijana wakawa marafiki sana. Kwa hiyo Yonathani akapanda wema wa kumwokoa Daudi kutoka mikono ya Sauli baba yake. Baada ya hapo Sauli alifariki. Alipofariki Sauli, Daudi akawa mfalme. Anakuwa mfalme Daudi wakati familia ya Sauli ipo, familia ya Yonathani ipo. Siku moja Daudi, nitawapa hilo andiko na ikiwezekana utaenda ulikalie vizuri ulisome. Daudi siku moja katoka kwenye kiti chake cha enzi, anaenda anauliza hivi, amesalia nani katika ukoo wa Sauli? Nataka kutenda wema kwao. Anataka kutenda wema kwao, kwa mtu aliyemtafuta na mikuki mpaka mapangoni kutaka kumuua. Anatafuta waliosalia kwenye familia ile atende wema kwao. Biblia inasema hivi, akaambiwa hivi, katika ukoo wa Sauli kuna mtoto mmoja wa Yonathani ambaye sasa ndio alikuwa rafiki yake. Kuna mtoto wa Yonathani ni mlemavu, ni mlemavu wa miguu, kwa lugha ya mkato ni kiwete. Si unataka kutenda wema kabisa, nataka kutenda wema. Alipoambiwa hivyo akauliza yuko wapi? Akaambiwa yuko mahali fulani. Akatuma watu Daudi, akaenda akaitwa yule kiwete wa ukoo wa Sauli, mtoto wa Yonathani, rafiki yake kiwete. Akamwambia hivi, huyu atakuwa ikulu, chakula ninachokula mimi mfalme, huyu atakula chakula hicho. Mema yote ninayoyafanya kwa watumishi wengine, huyu atayapata siku zote za maisha yake. Muulize jirani yako, wewe unaweza ukachukua kiwete wa adui yako wa zamani ukamfanya awe nyumbani kwako maisha yake yote? Ngapi mnanielewa? Na Daudi alitafuta makusudi kabisa, nataka nitende wema. Na si ajabu Biblia, pamoja na yote ambayo Daudi aliyapitia machangamoto, si ajabu Biblia inasema nimempata Daudi mwana wa Yese anayeupendeza moyo wangu. Alikuwa ni kijana wa rehema, alikuwa ni kijana anapenda kutengeneza mambo mazuri yaliyo mema. Akaenda akamchukua yule. Kuishia hapo. Kwa hiyo yule akawekwa ikulu, Maisha yake yote alitunzwa na Mfalme Daudi, mlemavu wa miguu kutoka ukoo wa anayeitwa adui yake wa zamani. Hebu punga mkono. Daudi akatangaza akasema, kama hii familia walinyang'anywa mashamba, mashamba yao yalichukuliwa, naomba warudishiwe mashamba yao yote. Ndugu huyu ni wa ajabu sana katika Biblia. Daudi mwana wa Yese, Mungu anasema anayependeza moyo wangu. Na wakati Samueli anatumwa kwenda kumimina mafuta kwa mfalme, si walikutwa wale kaka zake, wakawa wanakuja wanatokea, akimwangalia hivi anasema labda hili pandikizi la mtu, anaambiwa sio huyo. Baadaye mwishoni ndio anaulizwa, kuna mtoto mwingine mzee Yese ambaye, maana ninaona kama network haisomi kwa wote hawa. Kuna mwingine anasema yuko machungani mmoja, akamwambia hatukai mpaka amekuja huyo. Ndipo Daudi alipokuja, alipofika tu, alipoingia pale wamesimama. Biblia inasema Samueli akaambiwa, anaangalia moyo, haangalii umbo, haangalii cheo, haangalii mali, anaangalia moyo. Mungu akawekeza kwa Daudi. Kwa hiyo walirejeshewa mashamba yote, na yule ndugu alikaa ikulu anakula mapochopocho mezani pa mfalme, kwa sababu Yonathani alipanda wema, amevuna wema. Familia yake inavuna mema aliyoyapanda. Katika kupanda kuna kuvuna, hiyo ni kanuni. Hata kwenye ulimwengu wa kawaida, secular, ni kawaida, ni kanuni. Ukipanda unavuna. Akaja mtoto wake akavuna mema aliyoyapanda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanafanya wakati mwingine kwa kutokujua, kila anapokwenda mahali anatengeneza maadui badala ya kutengeneza marafiki. Yaani akiingia mahali anachafua hali ya hewa. Watu walikuwa wanaelewana, akishakanyaga tu pale, hata mlikuwa mnaelewana, mnaanza kukosana. Imeingia mbegu nyingine kabisa. Sasa mbegu hiyo huwa inafuata, itakufuata wewe na watoto wako na familia yako. Unaweza ukapanda leo wakavuna watoto wako, inategemea unapanda kitu gani. Hiyo ni kanuni ya kiroho ya kupanda. Daudi akaja akaibariki familia ya aliyekuwa adui yake, kwa sababu Yonathani alipanda mema na yeye aliyetenda yale zamani, familia yake ikapanda, ikapokea yaliyo mema. Miaka, niwape ushuhuda kidogo. Sasa huu ni ushuhuda wangu mwenyewe. Miaka ya nyuma, kwa wale wa zamani wanafahamu, wakati nilikuwa masomoni, nimepata ile scholarship ya kwenda Canada, za Uingereza ziligoma, kuna watu waliingia katikati wakazi hijack, zikashindikana. Mungu akafungua mlango yeye mwenyewe, maana nilikuwa nikijaribu kwenda wanajiweka watu. Sasa ikaja imenyoka, nikapata moja kwa moja. Kwa hiyo nilienda kule ofisini makao makuu, ninawaambia tu ya kwamba tayari na barua hii hapa na scholarship tayari, nisaidieni tu barua ya recommendation. Hakuna mtu wa kusimama tena mbele. Kwa hiyo nikapewa visa, nikaenda Canada. Nilipofika pale ile siku ya kwanza nilikutana na changamoto ndogo tu. Ile siku ninateremka uwanja wa Toronto, mji mkubwa wa Canada unaitwa Ottawa, lakini mji wa kibiashara kama vile Dar es Salaam unaitwa Toronto. Siku hizi tuna Toronto ndogo ndogo na hapa Tabora. Sasa mimi ni ile Toronto yenyewe, sio hii Toronto ya hapa, ni ile Toronto ya Canada. Nateremka pale, tunasubiria masanduku mpaka muda wa masanduku yote ukaisha, watu wote wakachukua masanduku yao. La kwangu silioni. Nikaenda kwa maafisa uhamiaji pale, jamani, mimi sanduku langu silioni. Wakacheki kwenye kompyuta yao, wakasema hili shirika la ndege wamekosea, limeachwa mahali fulani kwenye mji fulani, litaletwa kesho. Na mimi nimevaa kama hivi hivi nilivyovaa sasa, mpaka kesho saa ngapi? Jioni.
Nitalipataje sasa? Kaniambia tuachie anwani, wale ambao wanakupokea tupate anwani na mtaa, kila kitu, nitakufuata nyumbani kesho jioni. Kwa hiyo walinipokea, nikaenda mpaka nyumbani, hakuna sanduku, hakuna cha kubadilisha mpaka kesho yake. Lakini nakwambia nchi zilizoendelea bwana zimeendelea tu. Kesho yake ule muda walioniambia, tukaona gari inaingia yenyewe pale ya shirika la ndege lililosababisha sanduku langu libaki kule. Yaani hushughuliki mpaka wanakuletea nyumbani. Wakagonga kakengele pale nilipofikia, wakatoka. Walipotoka pale wakajitambulisha, sisi tumeleta sanduku la fulani la fulani. Ah, fungueni. Wakaniuliza ndio lenyewe? Nikamwambia ndio lenyewe. Kaliweka ndani. Baada ya hapo si nikaanza masomo. Kuna ushuhuda, subiri kidogo, kuna ushuhuda. Nilipoanza masomo, nilipofikia kwa wale watu ni watu wazima, wazungu wote, kuna Mwafrika pale, wazungu ndio nimepangiwa kufikia pale, lakini chuo ni mbali, siwezi kwenda kwa usafiri wa boda, hakuna boda, siwezi siwezi, alafu ni mgeni. Ushuhuda uliogusa moyo wangu mpaka nikamuuliza Mungu ni huu. Wale watu wakajitolea, ikifika saa ya kwenda chuoni tayari gari wamewasha, liko hapo. Elias, ingia kwenye gari, tunakupeleka chuoni. Wananipeleka mpaka chuoni, mnasoma. Saa ikifika tu ya kuteremka, kwa tunasomea juu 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 kidogo, mnateremka tu, ukiteremka tu hivi unaiona gari iko pale, wanakusubiri. Ni wazungu. Nikawa najiuliza hivi, nasema mimi Elias Msukuma wa Shinyanga ninapelekwa na wazungu chuoni na gari lao, halafu ninaingia ninasoma, wananifata wananirudisha nyumbani. Mimi ni nani? Ili nitesa kwenye moyo. Kwa nini mambo kama haya? Nyumbani sijawahi kuona vitu vya namna hii. Ilibidi niingie kuomba Mungu, ni nini hii Mungu unanitendea? Na haikutendeka muda mfupi, nikawa napelekwa, narudishwa, nafatwa na gari. Nikasema hii fadhili Mungu mbona inanizidi? Siku moja niko kwenye magoti, nilinong'onezwa tu na Roho Mtakatifu, na mimi ninafahamu kama Mungu anazungumza au hajazungumza. Akaniambia hivi, usiogope, unapokea pando ulilolipanda kwa ndugu zako uliowasaidia katika nchi yako. Huu ni wakati wako wa kuvuna. Tumshangilie Yesu. Nikaanza na mimi kujiuliza uliza, nani kweli nimemsaidia Tanzania? Nikaona wapo wasapoti kwa uwezo kangu. Kumbe Mungu huwa analipa, analipa hapa hapa duniani na analipa wanaofanya usafi, funguo za pale chuoni ndio nikaachiwa mimi. Siku moja tu nikapata changamoto kwa sababu nilisahau kulizima, nilisahau namba ya king'ola. Nilipofika asubuhi ninafungua namna hii, nikabonyeza namba ya king'ola, nikabonyeza namba nyingine, si king'ola likalia likanishinda. Mapolisi wakaja hapo, nimesahau namba hii ya king'ola, maana nilikuwa nafungua lile jengo. Sasa nimetoa na siri zingine, wengine hatujayaona haya. Nafungua hapa chini na milango ya juu inafunguka, na amekabidhiwa Elias Shija wa Tanzania. Wewe ni nani? Nilikuwa napongezwa na Yesu aliyeniokoa. Haleluya! Panda wema, panda wema kwa watu wengi iwezekanavyo, utavuna. Mimi nakwambia utavuna. Nimeyaona mimi na wengine wengi mmeyaona hapa. Utavuna mema. Achana na kulipiza kisasi. Kuna watu wanalipiza kisasi. Achana na biashara hiyo. Akikupiga huku mgeuzie na ili akutandike. Yesu alisema hivyo. Alafu utaziona baraka za Mungu. Alafu Yesu anasema ya kwamba, alafu Mungu mwenyewe anasema ya kwamba kisasi uniachie mimi nitalipa. Unampisha Mungu, anashughulika yeye mwenyewe. Na wakati Mungu akishughulika na kulipa kisasi cha kwako, pako utamhurumia yule ambaye kisasi kinampata. Maana anapimanga yeye mwenyewe kwa kipimo cha kutosheleza. Achana na mambo ya kisasi. Amenifanyia hivi, ataniona. Achana na kukuona au kumuona. Achana na hiyo. Endelea na Yesu, endelea na Yesu. Panda wema, panda wema na Ulikuwa mtaa fulani, siku hizi na huko umechafua. Uende mtaa gani sasa? Maana umechafua na huko. Sio wewe, ni yule ambaye yuko kule. Wewe pando unalopanda linakufuata. Niwape hayo maneno yako wapi niliyowasimulia? Yako katika Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Niliyowasimulia ya Daudi aliyetenda wema kwa kiwete wa nyumba ya Sauli kama mavuno ya Jonathan. Mfano mwingine mzuri ni utaje tu Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36 mpaka 42. Habari za Dorcas. Matendo 9:36 mpaka 42. Nasema kwa kifupi. Dorcas alikuwa anasaidia wajane, saidia wasiojiweza. Si bahati mbaya akaugua akafariki. Alipofariki, wale waliokuwa wanasaidiwa, wale wajane, wakaandamana mpaka kwa Mtume Paulo, kwa Mtume Petro. Kwambia Petro, haiwezekani. Dorcas alikuwa anatufanyia mambo mazuri sana, sasa amefariki. Tafadhali nenda ukamwombee. Petro alikwenda, akaenda gorofani akamwombea, si alifufuka? Wale wa mama walifurahi kumuona tena Dorcas amefufuka kwa sababu ya matendo mema aliyoyatenda. Lakini wamama wajane waliokuwa wanasaidiwa kwa matendo yale mema, Dorcas alifufua ili aendelee kuwasaidia. Matendo mema, pando jema linaweza kulinda maisha yako. Mwambie jirani yako, pando jema linaweza kulinda maisha yako. Mungu anakuweka akiba kama mbegu yake ya kusaidia watu. Mungu anajivunia tunapopanda mema kwa watu, maana tabia ya Mungu ni kutenda wema. Mvua kwa waovu na wasio waovu yeye anawapatia. Niwape mambo kama matano hivi ambayo ni faida au matokeo ya kutenda wema. Haraka haraka, halafu namaliza. Na mwishoni tutaomba kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Faida au matokeo ya kutenda wema. Jambo la kwanza, wema wa watakatifu unawavuta wasiookoka kuja kwa Yesu. Wema unavuta. Warumi 2 mstari wa 4 utaikuta hiyo. Wema unavuta watu. Wema ni sifa na tabia ya Mungu. Tutendapo wema twaonyesha wema wa Mungu kwa dunia. Dunia inaweza kujifunza wema wa Mungu kupitia watu waliookoka, wanaopanda mema kwa watu. Ndio maana Yesu akasema ninyi ni chumvi ya dunia. Chumvi ya dunia. Na chumvi ina faida sana katika chakula, inaweka ladha, inaweka ladha. Kwa hiyo sisi ni ladha ya dunia. Lakini chumvi vile vile, miaka ya nyuma wakati hakuna mafriji, ilikuwa inatumika kwa ajili ya kuhifadhi vyakula visioze. Nyama inachana chanwa, inakaushwa kwenye moto, halafu inawekewa chumvi. Inaweza ikakaa mwaka nyama imewekewa chumvi. Sisi ni chumvi ya dunia. Wema. Jambo la tatu, wema wako, faida nyingine, wema wako waweza kuokoa maisha ya watu kiroho na kimwili. Mfano Yonathani na Daudi tulivyowaangalia. Wema wako waweza kuokoa maisha ya watu kiroho na kimwili. Jambo la nne, wema ni njia ya kiroho ya kuushinda ubaya. Wema ni njia ya kiroho ya kuushinda ubaya.
Warumi 12 mstari wa 19 mpaka wa 21 pale inazungumza mushinde ubaya kwa wema. Huwezi kuushinda ubaya kwa ubaya. Ndio maana vita vinavyoendelea huko na huko havitaisha mpaka wakae kwenye meza ya mazungumzo. Maana huyu ametenda baya na yeye anaongeza baya, huyu anapiga na yeye anaongeza kupiga. Havitaisha mpaka waketi chini, mpaka mmoja ashuke chini. Shinde ubaya kwa wema. Shinde ubaya kwa wema. Hiyo ni faida nyingine. Jambo la tano na la mwisho, wema unafananishwa na mbegu inayotoa mazao yale yale baada ya kupandwa na kuota. Wema unafananishwa na mbegu inayotoa mazao yale yale baada ya kupandwa na kuota. Na tunapanda kwa njia mbili. Njia ya kwanza tunapanda kwa matendo, kwa kutenda. Unamtendea jambo mtu. Lakini njia ya pili tunapanda kwa maneno, kwa vinywa vyetu. Mambo haya mawili ndiyo ambayo yatafanya tuhukumiwe hata mbele ya hukumu. Utahukumiwa kwa matendo yako, utahukumiwa kwa maneno yako. Na imeandikwa kabisa. Kwa hiyo unapanda kwa matendo, unapanda kwa maneno. Kwa hiyo angalia vile vile maneno unayotamka kwa watu. Unaweza ukapanda jambo kwa kinywa chako likageuka ukaja ukavuna, kumbe ulipanda kwa kinywa chako mwenyewe. Ni kanuni hiyo. Nimalize kwa kusema hivi ya kwamba wema ni akaunti isiyofilisika. Mwambie jirani yako, wema ni akaunti isiyofilisika. Wema ni akaunti iliyo na salio siku zote. Mwambie ongezea, fungua akaunti nyingi za wema. Mwambie kwa niaba yangu, fungua akaunti nyingi za wema. Uwe na akaunti pale, na akaunti pale, na akaunti pale. Unanielewa maana yangu ni ile ile ya kwamba unavuna, unavuna baadaye. Na ndio maana hata katika jamii watu wanaosaidia watu mbalimbali hata kama hawajaokoka, jamii inawaheshimu sana. Na ni watu wanaweza kukaribishwa hata kwenye matukio mbalimbali, kwa sababu ni watu wenye kupanda wema. Panda wema. Panda wema. Kanuni ya kufuata. Tusimame sasa. Mnataka kushangilia? Shangilieni kikamilifu sasa. Maana nasikia pa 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 pa. Hayo makofi yaende kwa Yesu.